Weka pesa na ushinde na NMB, NMB. Weka pesa na ushinde, zawadi bomba za kila wiki. Weka pesa na ushinde na NMB, NMB.
Habari wakati kama huu Tanzania, karibu kwenye kipindi cha Weka na Ushinde kutoka NMB ambacho kinakujia hapa TBC1. Kipindi hichi kwa wiki kadhaa sasa kimekuwa kikilenga kuzawadia Watanzania ambao wamekuwa waaminifu na kuweka hela kwenye akaunti za NMB ili waweze kushinda zawadi kibao. Baada ya mwezi mmoja wa promotion hii ya Weka na Ushinde kuendelea, wiki hii tumetoka kugawia washindi wa mwezi wa kwanza zawadi zao. Kwa nyie ambao hamjaweka, hebu angalieni wenzenu wakipata zawadi, naamini itakupa motisha ya kuweka ili na wewe ushinde. Hebu tuwaone.
Weka pesa na ushinde na NMB, NMB. Weka pesa na ushinde na NMB, NMB.
Haya Watanzania, hayawi hayawi, mwisho amekuwa. Watu wameweka, wameshinda na tumetoka kushuhudia hapo wakikabidhiwa zawadi zao. Sasa awamu ya kutafuta washindi wengine ambao wameendelea kuweka na kushinda. Yaani kama mtu bado hujaanza kuweka, sijui unasubiri nini? Umefika na kuendesha awamu hii ya kutafuta mshindi wa wiki hii, siendeshagi mimi. Nakuaga na wawakilishi wawili, mmoja kutoka NMB ambaye ni huyu brother Yusuf kutoka NMB. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Salama kabisa.
Vizuri.
Na mwingine alikaa kushoto kwa kaka Yusuf ni Mr. Majid kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha. Mzima kabisa.
Tuko bomba, tuko bomba, tuko bomba kabisa.
Mzima, uko salama? Safi sana. Kaka Yusuf, kabla kuendelea, tumetoka kuona washindi pale wakabidhiwa zawadi zao.
Mm. Mm. Mm.
Promotion imeendaje?
Kwa kweli Dani, ya promotion inaendelea vizuri. Sasa tuko kwenye wiki ya 6 tangia tuanze hii promotion, na pia imeendelea kama ilivyopangwa na kama tulivyotarajia, na naweza kusema actually ni zaidi ya matarajio, sababu tumeweza kuona watu wakizidi kuongeza hela, watu wakizidi kufungua akaunti mbalimbali, na pia hii inaonyesha kwamba kampeni imekubalika, imeeleweka, na pia watu wamefurahi kwamba wanaweza kuweka na wanaweza kashinda na NMB. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kampeni imeendelea vizuri sana.
Safi sana, asante kaka Yusuf. Na kaka Maji, taratibu toka tumeanza kwa upande wa bodi ya michezo ya kubahatisha zimekuwa zikizingatiwa na kila kitu kimeenda halal na safi kabisa.
Mambo yote yako sawa sawa kabisa.
Haya basi, tusongee sana, tutafute washindi wa wiki hii, si ndio kaka?
Sawa. Mtazamaji, tayari? Dani, tayari?
Mimi niko tayari. Yes.
Majid, tayari?
Tuko fresh, tuko fresh.
Haya. Top, twende.
Naona namba zinacheza hapo. Kumbuka Mtanzania, kuna zawadi zenye thamani zaidi ya milioni 500 kushindaniwa na zinapita hapa kwenye engine. Haya majina ndio wanazipunguza. Kwa hiyo kama uweki huwezi kushinda. Haya Watanzania, tumetoka kupata washindi wetu wa Weka na Ushinde kwa wiki hii, na kama mnavyojua promotion inavyoitwa ni Weka na Ushinde. Huwezi kushinda kwanza kabla ya kuweka. Hawa wameweka na wameshinda zawadi zao. Na wiki hii kipindi kizuri kwa sababu tumeona makabidhiano, tumeona udhahiri wa promotion hii.
Kabisa.
Yusuf, una yapi ya kutuaga nayo?
Dani, mimi sina mengi, kikubwa ni kusiwe mtazamaji kwamba kama ukushinda wiki iliyopita, kama ukushinda wiki hii, bahati yako inaweza kuwa wiki ijayo. Kwa hiyo usife moyo, endelea kuweka, endelea kushinda, upate zawadi zako na NMB.
Safi sana. Kaka Majid, toka tumeanza kipindi kizima cha leo, taratibu zimefuatwa.
Taratibu zote zimefuatwa na vigezo vyote vimezingatiwa, kwa hiyo hakuna tatizo, wananchi waendelee kuweka na washinde.
Safi sana. Tumefika mwisho wa kipindi cha Weka na Ushinde kwa wiki hii. Mmeshuhudia mambo mengi katika kipindi hichi, makabidhiano, washindi wa wiki hii na Watanzania wakibadilisha maisha baada ya kuweka na NMB. Kwa leo tumemaliza. Daniel Kijo katika studio nikiwa na Yusuf kutoka NMB na Maji kutoka Gaming Board. Tuonane wiki ijayo kwenye kipindi cha Weka na Ushinde.
Ushinde.
Kila wiki.